Ilikuwa ni dua eh? Hii dua ala, neno daa ikija ala inakuwa ni dua ya kuomba shari, kwa lugha ya Kiswahili sema kuwapiza au kumuombea balaa mtu. Kwa hiyo aya pia zimetuonyeshea mashruiyati dua ala dhalimi, kuna sheria ya kumuombea maangamizi dhalimu. Ndio hapo Musa aliposema rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilika. Hapa sasa anaomba maangamizi, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala kul. Haya ni maangamizi, kuombea balaa. Sasa fala yuminu hatta yara aladhab alalim. Hii inaonekana sheria kwamba dhalimu ikiwa kwamba ishafikia, sio kwamba lakini dhalimu tu mtu anaombewa mabalaa eh? Kwanza anaelekezwa mpaka ikionekanwa huyu tena kesha furutuada hakubali, basi si vibaya, ni sheria kumuomba Allah ampe cha kumpa ambacho kitamfanya yeye ajue na wafuasi wake wajue kwamba da, kumbe kweli sisi tulikuwa tuna siku. Qala, Allah akasema kumjibu Musa na ndugu yake akasema, kad ujibat da'watukuma, mshakubaliwa maombi yenu yale ya kuangamizwa na mali zao na wao kugongwa muhuri wasiamini tena mpaka siku watakapoona adhabu. Kad ujibat da'watukuma, mmekubaliwa, mmejibiwa dua zenu. Kilichobaki na hapa jamani, napata ibra eh? Imekuja da'watukuma, dua zenu. Kuma maanake wawili eh? Wakati muombaji alikuwa nani? Musa peke yake, lakini wameambiwa dua zenu kwa sababu na Haruna alikuwa naye yupo aitikia. Kwa maana watakapoomba dua mtu na wewe ukawa waitikia ile dua, mwafanya pamoja, yote mnaitwa mnaomba. Kwa nasema fastaqima, nyinyi kilichobakia kuweni na msimamo, endeleeni na misimamo yenu, msirudishwe nyuma. Maombi yenu nishayasikia na nishayakubali, yako mezani. Kama ni binadamu anasema yako mezani tayari, yanasubiri utekelezaji tu. Lakini kukubaliwa dua yenu si sababu kwamba nyinyi mrudi nyuma. Fastaqima, kuweni na msimamo, manake endeleeni na misimamo yenu. Wala tattabi'ani sabila alladhina, musifuate taratibu na nyenendo za wale ambao alladhina la ya'lamuna, wasiofahamu kitu, msifuate watakavyo wao. Madhal umeiona haki ni hii, hata kama wenye vyeo vyao hawaitaki, wewe kuwa na msimamo ya haki yako ambayo ni haki, umethibitisha kuwa ni haki, usirejeshwe nyuma, kamatana nayo, usifuate. Wala tattabi'ani, musifuate nyie wawili, sabila alladhina, njia kwa maana ya taratibu, kwa maana ya dini, la ya'lamuna, ya wale wasiofahamu kitu, msifuate njia zao. Nyie piteni zenu hizo hizo ambazo mna uhakika kwa mujibu wa ushahidi kwamba hivi ndivyo Allah atakavyo, hapo hapo. Msirejeshwe nyuma na mateso yao, msirejeshwe nyuma na vitisho vyao, nyinyi kamateni. Ndiyo kule Allah kasema, tutaona nafikiri tukifika sura Hud, Allah anasema fastakim kama umirta, kuwa na msimamo lakini kama ulivyoamrishwa, usijilete misimamo yako mwenyewe. Kama umirta. Basi ukishaona hivi nimeamrishwa, we kuwa na msimamo. Qala, akasema Allah, kad ujibat da'watukuma, mmeshakubaliwa maombi yenu, fastaqima, kuweni na msimamo, muendelee na ibada zenu, wala tattabi'ani, wala musifuate sabila taratibu au nyenendo, alladhina la ya'lamuna, za wale wasiojua kitu. Msikae mkasema lakini ndo wao ndio nini, watakwenda kukamatwa haiko hivyo. Wao si ndio wenye nguvu bwana, ndio wanatulazimisha si na hivi na hivi, si ndio eh? Sema basi haya ngoja tu. Wewe kuwa na msimamo wako, ila msimamo wako utautafutia utaratibu wa kuutekeleza.
Kwa utaratibu na mazingira ambayo yatakuwa na amani na wewe. Maana usifanye kiupia upia, Kwamba kwa kuwa mimi ndio naambiwa nina msimamo, maana ndio nende nikakae pale barabarani niswali. Wameambiwa waswali majumbani, Kwa hiyo msimamo maana yake ni kufanya ibada yako uliyotakiwa kufanya kwa mazingira yoyote ambayo yatakuwa na usalama na wewe, lakini ibada yako husaki kuiacha. Haiwezekani kuiswali msikitini, utaiswali ndani ya nyumba yako. Ikiwa nyumbani kwako pia haiwezekani, basi utaiswali kwa mazingira sehemu yoyote ambayo itawezekana kufanyika, lakini lazima ufanye, hutakiwi kuacha. Qala Allahu, akasema Allah, kad ajabtu duaakuma, nimeshaitikia dua zenu. Ya Musa wa Harun, ewe Musa na Haruna, dua zenu nimeshaitikia. Ala Firauna, dhidi ya Firauna, wa ashrafi qaumihi, na waheshimiwa wakubwa katika watu wake. Nyinyi fathbita ala dinikuma, thibitini kwenye dini yenu, wala tanharifa anhu, msende kinyume nayo, ila tibai sabili ljuhali, mukaelekea kufuata njia za wajinga. Alladhina, ambao la ya'lamuna tariqa alhaq, ambao hawajui njia ya haki iko wapi. Hawa msiwafuate, msije mkafuata kwa kisingizio, lakini ndio wakubwa zetu. Mtume alituambia akasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi muumba. Kuna kanuni moja nimeisahau ya kifikihi, lakini inasema hivyo hivyo nayo kwamba twaa kwenye maasi ni jambo ambalo linakataliwa. Twaa kwenye maasi ni jambo ambalo linakataliwa, haikubaliki wewe mtu akuamrisha kufanya maasi ufanye. Labda sasa ifikie wakati ile wa taklifa, kwa maana sasa we ni mukrihi katika hali ya ikrah, pale unafanya. Tuko pamoja? Kwamba labda umeingia mikononi mwao, sasa twakuua au fanya hivi, hapo hakuna budi. Pale wewe unazingatiwa kwamba si nani, huna kosa. Lakini ili huna kosa, iwe ni mukrihi, iwe panaweza kuzaniwa, panaweza kufikiriwa, panaweza kufasiriwa wewe kama ni ala ya yule mlazimishaji. Iwe panaweza kuzingatiwa kisheria kwamba kwenye lile wewe unaweza kuzingatiwa kisheria kama ni ala ya yule akuamrishaye, anayekulazimisha. Ikiwa hakuna mazingatio pia hutakiwi kufanya. Nikisema ala sinafahamika? Kwa mfano, mtu kaenda kukata mti, au sio? Kaenda kukata mgomba wa watu, lile panga lashtakiwa? Linakosa lile panga? Ndio lilofanya, au sio? Ile ni ala, haina makosa. Sasa kwenye ikraha, unapolazimishwa kitu, we unahesabika ni ala, kama lile panga tu, makosa ni yeye. We uko ofisini ukachukua peni ukaongeza sifuri, au sio? Kuna mtu atakiwa ape milioni 1 ukaongeza sifuri ikawa 10, si ndio? Peni inakosa, ni ala, haina kosa, wewe ndio umeilazimisha kufanya vile. Kwa hiyo haina kosa, mwenye kosa yule aliyeishika peni ndio anahesabiwa mkosaji. Sasa ikifikia wakati kama huo, basi ndio unaweza kuruhusika kufanya jambo la maasi, na wewe unakuwa si muasi, mbebaji anakuwa yeye. Lakini kwenye yale mambo ambayo kikawaida yanaingia kisheria kwenye ikra, si kwamba kila jambo linaingia kwenye ikra jamani. Maana kuna mwingine hapo anaweza akasema mwanamke kanikamata akanambia lazima nizini, au sio? Au hata mwanamume kakamata bunduki anaambia lazima fanya hapo, halafu Hiyo haingii kwenye ikrahi, eh? Hapo ukifanya sio wapata dhambi mwenyewe, kwa sababu ikrahi ni mtu anafanya kinyume na nini? Matakwa, eh? Mwanamme habakwi kisheria. Mwanamme vipi? Habakwi. Ukienda pale si mpaka uchangamke, sinafahamika kuchangamka, lakini mpaka wachangamka maanake tayari wafanya kwa kutaka. Kama hutaki huchangamki, sinafahamika. Utaambiwa bwana tutakuua, hata mkinilazimisha utagaragara garagara, pinduka shehe. Umeme vipi? Lakini umeme wawaka, akasema lazimishwa. Wewe ufanya mwenyewe bwana. Ndio akasema mwanamume kisheria hakuna kubakwa kwa nani? Kwa mwanamke ndio kubakwa ipo. Yeye hajalishi ana system au hana system, basi wewe unataka kumlazimisha ita hayupo, si ndio? Tofauti na mwanamume. Mwanamume mpaka wanasema kadhibi ikae vizuri, haijakaa kivizuri kadhib, safari hakuna. Sasa unalazimishwa lazima, maana yake kama kuna ikraha kweli hufanyi, kwa sababu lazima jambo litashindikana tu. Hakuna kitu hata kile kitakusababisha wewe kadhibi ije juu mpaka ufanye, ikiwa kweli ni ikraha kweli, ile hofu ulionayo na kila kitu, we ukikerwa tu kwa nyumbani, siku unaokerwa kichwa kikasema bwana leo siko kwenye mudi, si ndio? Unafanywa vyote, unapepewa, ukafanywaje sijui ukafanywa vipi sijui ukapewa na maji kidogo, ukatengezewa na juisi, ukaletewa na ubwabwa, lakini bado vitu. Na ukiwa usema bwana siko kwenye mudi, si ndio? Lakini yeye mwanamke hahitaji mudi, yeye si anaweza kutaka kwenye mudi hayupo, akawa yeye rohoni mwake anasema hebu tena uondoke tu, kama yeye ndo anabakika, eh? Sijasema kwamba anabaka na watu wakabake, nieleweke. Maana yake kwenye sheria kubaka yeye ndo ipo kwake, si kwa mwanamume. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo kisheria yanakubali ikraha, ukiingia katika ikraha ikawa kweli sharti za ikraha zimetimia, basi ndio unakuwa huna nini, huna kosa. Lakini ikraha ni kwamba huna jinsi. Lakini kwenye kufanya ibada kwamba unkatazwa usiswali msikitini, jinsi ipo, kwani huwezi kuswali nyumbani? Unasema ikraha basi inabidi nikae tu. Ndio maana kuna kanuni moja pia ya kifikihi inasema idha ta'adhara al-asli yusaru ila al-badal, kama sijakosea. Idha ta'adhara al-aslu yusaru ila al-badal, ikishindikana ile asili basi watu watakiwa wende kwenye badala. Huambii basi usifanye tena kwa kuwa asili inshindikana. Unakwenda kwenye nini? Badala. Umeshindwa kupata maji kutia udhu, ndio asili hiyo. Huambii basi usiswali, unakwenda kwenye badala, manake utayamamu. Kwa hiyo na pale imeshindikana asli, mfano kama ni sala imeshindikana kuswali msikitini, basi si huambii kwamba basi kaa tu usiswali. Yusaru ila albadal, inakwendwa kwenye badala, ndio utapiga nyumbani au popote ambapo pataweza kutekelezeka na amani kwako ikapatikana.